Kama una miaka chini ya 30 au 35, umeshiriki tendo kwa zaidi ya miezi 11 bila kutumia kinga yote na umeshindwa kubeba ujauzito, lazima kuna shida. Una miaka zaidi ya 30 au zaidi ya miaka 35, umeshiriki tendo kwa kipindi cha miezi 6, umeshindwa kubeba ujauzito, lazima kuna shida. Kuna changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikafanya mwanamke ashindwe asibebe ujauzito. Ni kwamba huwa tuna conceive au tuna perceive kwamba mwanamke akishafanya kipimo cha ultrasound amemaliza vipimo vyote vya uzazi. Sio kila ugonjwa ambao unahusiana na changamoto za uzazi unaweza kuonekana kwenye kipimo cha ultrasound. Kuna vipimo vingine vikubwa ambavyo vinatakiwa kufanyika ili kuweza kujua huyu mwanamke yuko eligible kuconceive au hayuko eligible kuconceive. Unaweza ukafanya ovulation test ukaonekana unapevusha mayai, lakini unaweza ukawa unapevusha mayai ambayo hayana ubora. Kwa hiyo tunaweza tukatakiwa kuangalia anti-Mullerian hormone, homoni ambayo huwa inatakiwa kutuonyesha ubora wa yai unalolitengeneza. Kwa hiyo unaweza ukajikuta haupevushi mayai kabisa, una anovular menses. Kwa hiyo tutatakiwa kufanya kuangalia homoni za follicle na luteinizing hormone, vipimo ambavyo haviwezi kuonekana kwenye ultrasound. Unaweza ukawa unapevusha yai vizuri, unaingia kwenye mizunguko ya hedhi vizuri, yai lako lina power, lina nguvu, lina ubora wa kutosha, lakini una hostile cervical mucus, kwamba mlango wako wa kizazi una uteute ambao unaweza kuwa unashambulia mbegu za kiume. Kwa hiyo lazima tuangalie cervical mucus interaction test ili tuweze kujua ile mucus yako au uteute wa kwenye mlango wa kizazi una interact vipi na mbegu za mwanaume. Pengine ule uteute ndio unaoa unashambulia mbegu za mwanaume na unashindwa, mbegu zinashindwa kufika mpaka kwenda kurutubisha yai. Kwa hiyo kuna vipimo vingine ambavyo ni muhimu kufanya ili kuweza kujua ya kwamba huyu mwanamke hazai, pengine kuna changamoto hii na hii na hii.